Bwana, movie yetu inaanzia majira ya usiku na kama tunavyoona kuna wauaji wawili wakiwa wanakimbia na askari akampiga risasi mtu mmoja, na huyu mmoja ambaye alikuwa kwenye gari ni rafiki wa huyu muuaji. Bwana, jamaa anawasha gari na kukimbia na kumwacha mwenzake. Jamaa alimuita sana Eddie ili aweze kumsaidia, lakini mwisho siku jamaa akawa amekimbia. Sasa hapa mwanetu Charles anakimbilia kwenye moja ya duka la midoli na anamwachia laana Eddie na kusema kwamba kia aina yoyote lazima alipize, kwamba atamlipizia yule askari aliyompiga risasi pamoja na huyu rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Eddie. Lakini bahati mbaya mara ghafla anadondokea kwenye moja ya shelfu za midoli, na hapa anakuta kuna midoli mingi sana, na hapa alipoona roho yake inataka kutoka, anaanza kumwachia laana huyu mdoli, kwa maana roho yake endapo itatoka basi roho yake ihamie kwa huyu mdoli. Sasa baada ya tukio hilo tunakuja siku za mbeleni, na leo ni siku ya birthday ya dogo huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Andy. Na leo Andy amekuwa akiwa sebuleni kwake akiangalia TV, na kwenye TV walikuwa wanatangaza mdoli mpya ambaye anafahamika kwa jina la Good Guy. Mdoli huyu ni moja kati ya mdoli pendwa sana nchini Marekani. Sasa leo mamake amemletea zawadi. Kipindi anafungua boksi, Eddie alitegemea kwamba atakuta pengine mdoli, lakini mamake amemletea zawadi ya nguo tu. Ni kitu ambacho alichukizwa nazo. Sasa tukirudi kazini kwa mamake na Andy, mamake anaitwa Kelly, na hapo ipo na rafiki yake anaitwa Mage. So akamwambia, bwana, bidi leo niwe kurudi ili kwenda kumtafutia mwanangu mdoli kwa sababu anapenda sana mdoli wa Good Guy. Sasa kipindi kuna shughuli shughuli, basi haina shida, tukitoka kazini tutapitia dukani tutamchukulia mdoli na vitu kama hivyo hapo. Sasa kipindi Andy yupo nyumbani leo, rafiki wa mamake ambaye anafahamika kama jina la Mage akaamua amletee zawadi ya mdoli ambaye anampenda sana, mdoli anaitwa Good Guy. Mara ghafla mdoli akaanza kutingisha kichwa. So hii ni kitu ambacho ajabu sana. Kipindi hiko Mage anaendelea na shughuli zake, yupo jikoni, akuelewa nini ambacho kinaendelea. Ni kweli mdoli huyo alikuwa anatazama kama TV hivi. Akaona bana, hii kama mieyusho, kwa sababu Andy alimwambia Mage kwamba mdoli anataka kutazama TV. Sasa hapo Mage akamchukua mtoto huyu mdoli huyu kwa hasira na kumburuza, kitendo ambacho mdoli huyu hakupendezwa nacho. Akaenda kumtupia kitandani ambapo amelala Andy. Sasa kipindi usiku, majira usiku amejipumzisha Mage, bwana, mdoli ananyanyuka, akaanza kumnyemelea Mage huku akiwa ameshikilia nyundo. Mara ghafla anapigwa nyundo ya kichwa na hatimaye Mage anadondoka mpaka chini ya gorofa na kupoteza uhai. Hayo ni mauaji ya kwanza ambayo yanafanywa na mdoli huyu. So mapolisi wakaja wakauliza nini ambacho kimetokea, na mtoto Andy anaelezea kwamba mdoli ndio amesababisha. Sasa hawaamini. Ukiangalia miguu ya mdoli na ile alama za video za miguu pale chini inafanana, lakini inawezekana vipi mdoli huyu kuweza kutoa uhai wa mtu? Ni kitu ambacho maaskari wengi wakawa wamebaki na kujiuliza. Lakini usiku wa leo mama anashangaa kumuona mwanae akizungumza na mdoli. Mama anamuuliza, Andy unazungumza na nani? Anamwambia, mama, naongea na mdoli. Inawezekana vipi mdoli huyu kuanza kupiga story na mwanae? Ni kitu ambacho mama akawa anaona kama mwanae anaanza kuchanganyikiwa hivi. Akamuhusia kwamba hebu naomba uwe makini. Hiki unachokisema ni kweli, mtoto huyu mdoli anaongea kweli? Akamwambia ndio mama, mdoli huyu anazungumza. Ikabidi afunge mlango na kuanza kusikilizia. Ni kweli mdoli huyu akawa amenyamaza. Lakini leo bwana mama anampeleka shule mwanae ambaye anafahamika kwa jina la Andy. Sasa baada ya kufika shule akamwambia, mwanangu, naomba uwe makini na huyo mdoli. Na umeona matukio ya mauaji yamekuwa yakijitokeza. Lakini leo mtoto huyu anatoroka na kupanda treni kwa sababu huyu mdoli alikuwa anazungumza. Sasa kama anazungumza amemuongoza moja kwa moja. Na leo hii tukumbuke huyu ni Eddie. Eddie ni rafiki wa Charles ambaye alifariki, ambaye nafsi yake ipo kwenye mdoli huyo. Na huyu mdoli akamwambia nipeleke sehemu fulani, na kweli wamekuja kwenye nyumba ya Eddie, na Eddie akawa amelala. Mara ghafla anasikia mlango unafunguliwa. Eddie akachukua bunduki yake akaanza kupiga risasi nyingi sana. Hii akajua labda amevamiwa. Kutoka nje anashangaa kumuona nje kuna mtoto. Akasema inawezekana vipi? Lakini pindi hiko kumbuke, yule mdoli alishakuja humu ndani akawa amefungulia gesi. Bwana kupiga risasi moja, Eddie akawa amesababisha mlipuko na Eddie akawa amepoteza maisha. Lakini maaskari leo mara ya pili wanakutana na mtoto Andy pamoja na mdoli wake. Lakini kumbuka haya ni mauaji ya pili ambayo mdoli huyu anasababisha. Lakini mauaji yote mdoli huyu yupo pamoja na mtoto. Sasa hapo mtoto anambembeleza huyo mdoli aweze kuzungumza, kuambia maaskari kwamba yeye ndiye amefanya tukio la mauaji. Sasa hapa bwana maaskari wanasema, huyu kijana wako atakuwa na matatizo ya akili. Na leo bi mkubwa anarudi nyumbani na huyu mdoli. Anaanza kumhoji na yeye, hivi wewe unazungumza kweli? Anaanza kumhoji mdoli. Lakini anajiuliza inawezekana vipi mdoli huyu kuanza kuzungumza na kuongea? Lakini leo anakuja kugundua kwamba mdoli huyu hata mabetri nyuma ana.
Lakini anaongea vipi? Mara kidogo mdoli akaanza kugeuka, akamwambia kwamba mimi kweli naongea na mimi ni nafsi ya Chazi. Mama akasema usinitanie, naenda kukuchoma moto. Mara ghafla mdoli anagoma, anataka kumng'ata bi mkubwa, akaanza kumng'ata mkononi, mara inaanza patashika ndani, nguo kuchanika. Bi mkubwa anatoka mbio mbio, anaenda kumfuata yule askari, anakumwambia bwana, yule mdoli nyumbani kule anataka kuniua, yule mdoli bwana amesababisha anataka kusababisha matatizo. Anaongea kweli? Akasema una uhakika anachokiongea? Akamwambia ni ndio bwana, twende nyumbani ukaone. Wakasema ngoja tumtafutie mtu ambaye ameuzia mdoli. Akamkamata huyu jamaa. Huyu jamaa akaulizwa mdoli umepata wapi? Jamaa akatoa maelezo kwamba huyu mdoli bwana amempata, amemnunua katika duka fulani. Na huyu askari ikumbuke ndiye alompiga risasi marehemu Charles Lee. Na anakumbuka kabisa kwamba Charles alipopigwa risasi aliingia kwenye moja ya duka au supermarket kubwa sana ya kuuza midoli. Sasa huyu afande anakuja kugundua kwamba yeye ndo alomuua yule Charles. Mara ghafla yeye ndani ya gari lake anavamiwa na huyu mdoli. Mdoli anaanza kumkaba shingo. Bwana jamaa anachukua sigara anaanza kumchoma, akampiga risasi moja ya begani na mdoli huyu anatoka mpaka nje ya gari. Bwana mambo yanazidi kuwa mabaya katika familia hii. Na leo mama anaenda kufuatilia kuhusu huyu mdoli chimbuko lake ni wapi. Sasa hapa tunamuona huyu mwanetu anaitwa Johnny. Johnny alikuwa na urafiki kabisa na marehemu Charles Lee. Sasa huyu bwana Johnny ndiye aliyemfundisha mambo ya kishetani bwana Charles. Sasa na leo mdoli amemtokea, anamwambia Johnny kwamba wewe ulinifundisha mambo ya kishetani. Sasa natamani mimi kukaa katika mwili wa huyu mdoli, mimi sitaki, nimechoka. Natamani rudi katika mwili wangu wa kawaida, ikiwezekana niingie katika mwili wa kibinadamu. Johnny anamwambia iko kitu hakiwezekani, iko kitu hakiwezekani, siwezi kukusaidia. Anasema kama unataka kumsaidia, umeona huyu mdoli hapa, basi mimi nitamuua huyu mdoli. Nikimchoma huyu mdoli na wewe lazima upoteze maisha. Na kweli anamfinya yule mdoli, na huku mwanetu John anakuwa na hali mbaya kweli kweli. Sasa John inabidi akubali, anamfundisha namna ya kufanya ili arudi katika nafsi ya kibinadamu. Na anamwambia kama unataka urudi katika nafsi ya kibinadamu, basi inabidi umuue yule mtu wa kwanza kabisa ambaye aliweza kukusaidia ndio uweze kumuua. Na hapa mtu wa kwanza anaonekana ni yule kijana au yule mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Andy. Na leo marehemu John anaweza kupoteza maisha baada ya kutoa siri. Na hapo tunamuona afande pamoja na yule bi mkubwa anaanza kufika ili waweze kumuuliza nini ambacho kinaendelea. John anawaambia kwamba ni kweli nishamwambia kwamba huyu mdoli ili aweze kuishi lazima amtafute mwanenu na aweze kumuua ili nafsi yake ihamie pale. Sasa hii inakuwa sekeseke kubwa sana. Na leo katika hospitali ya machizi tunamuona kijana Andy akiwa katika ulinzi mkali. Lakini leo anamshangaa kumuona yule mdoli anakaribia katika jengo hili. Sasa huyu kijana anaiba funguo na kuanza kutoroka. Lakini hatimaye wale walinzi wanamkamata. Baada ya kumkamata yule mdoli anamkamata moja ya mlinzi na kumweka kifaa cha mashine na kupoteza maisha. Sasa kijana anajitahidi kukimbia mdogo mdogo ili aweze kutoka nje ya hiyo hospitali, kwa sababu hii ni hospitali ya machizi na wote wanaamini kwamba huyu kijana bwana yuko sawa, labda pengine amechanganyikiwa. Wanapata taarifa za kwamba huyu kijana bwana ametoroka, na kweli tunamuona Andy akiwa amerudi nyumbani, na amerudi nyumbani hapo ili aweze kupumzika. Na huyu mdoli bwana apanda lift na yeye amejifanya mdoli kama tunavyomuona hapo. Andy anaamua kujificha moja ya kabati mojawapo pale nyumbani kwao ili asiweze kupatikana yule mdoli. Na huyu mdoli ameweza kuingia bwana, kama unavyomuona ameshikilia kisu. Anaanza kumuita Andy taratibu, na hapo anaanza kupigana. Hatimaye bwana Andy anapigwa na lungu kichwani, na maombi ya kishetani yanaanza hapo kama unavyoona, ili nafsi yake aihamishie kutoka katika mdoli na nafsi aihamishie kwenye roho ya yule mtoto. Mamake pamoja na yule askari wanaweza kufika kama unavyoona hapo, wanaanza kumtoa. So wanaanza kupigana hapo, utata unakuwa mkubwa sana, lakini baadaye Andy tunamuona akiwa amesalimika. Sasa bi mkubwa anamchukua huyu mdoli na kumtumbukiza moja kati ya mashine ya kuotea moto. Unajua nyumba za Kimarekani, anaanza kumtia moto. Moto unawaka, lakini yule kiumbe anafanikiwa kutoka. Wao wakiamini kwamba pengine ashapoteza maisha na vitu kama hivyo hapo. Lakini huyu kijana bado roho yake kama haiko sawa, yani kama anaonekana kama kuchanganyikiwa. Lakini kipindi wanatazama vizuri wanamuona bwana yule kinyambalika au yule mdoli amenyanyuka. Bi mkubwa anampiga risasi ya kichwa. Kichwa chake kinakatika, lakini mwili unabaki. Sasa hapa wanaamini kwamba wamemaliza, na moja mpelelezi anafika hapa, anamhadisia bwana kilichotokea hapa ni yule mdoli ndio anataka kutoa mauaji. Anasema hii inawezekana vipi mdoli kama huyu? Akaanza kumpiga kichwa ili aweze kuamini kwamba kweli ni mzima ama la, lakini mwisho wa siku naye anajikuta anakabwa shingo, na bi mkubwa anachukua risasi na kupiga kwenye moyo wake, na huyu mdoli anapoteza maisha. So kama bado hujasubscribe, nikombe tunaweza kusubscribe ili upate movie nzuri zaidi ambazo tutakwenda kuwekea hapa kwenye Bongo Trend Recap. Ciao.